Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu Islam, kabla niingie moja kwa moja katika darsi yetu ambayo niliweka ahadi katika masiku yaliyotangulia ya kwamba bitawfiki llahi subhanahu, kwa tawfiki ya Allah jalla jalaluhu, kila siku ya Jumatatu baada ya salatu al-maghrib tutakuwa na dars ambayo kwamba tulikuwa nayo kipindi cha nyuma, tukizungumzia masail yataallaqu bialami aljinni wa shaytan, tukizungumzia mambo ambayo yanafungamana na ulimwengu wa majini na shaytan. Na jambo hili ni kwa sababu ya uzito wake na umuhimu wake, kwani haiwezi kusihi au kuwa sawasawa aqida ya Muislamu pasi ya kuyafahamu masala hayo. Wengi katika jamaa, wengi katika Waislamu ambao kwa mandhari ya mtazamo tunasema ni Waislamu, lakini kwa mujibu wa Qur'an na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam unapata kwamba ule Uislamu ushavunjika kitambo. Lakini pamoja kwamba Uislamu ule ushavunjika, unampata kaka huyu bado anaswali, unampata rafiki yako huyu bado Ramadhani ikifika anafunga, na Uislamu wake ushaharibika zamani. Na umeharibika katika njia gani? Umeharibika pale ambapo tumekwenda kutupilia mbali masala haya ya mashaitani wa kijini na namna wanavyowakufurisha watu, namna wanavyouzamisha umma katika shirki. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyokuwa sahihi kabisa kaipokea al-Imam Bukhari, hadithi nambari 6525, 528. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma antum fi ahli shirk illa kasharati albayda fi jildi ath-thawr al-aswad. Hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma antum fi ahli shirk, nyinyi waumini, nyinyi Waislamu mliobeba imani safi ya Mwenyezi Mungu iliyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nini kwa watu wa shirki? Bimaana nyinyi ni wachache mno, watu wa shirki ni wengi mno. Maana ya hadithi hii, wale waliobeba imani ya ukweli, Mtume anasema ni wachache sana, lakini waliojaza shirki katika vifua vyao ni wengi mno. Ndio Mtume akasema, ma antum fi ahli shirk, nyinyi waumini wa kisawasawa ni kitu gani zaidi juu ya watu wa shirki? Illa kasharati albayda, isipokuwa nyinyi ni kama mfano wa doa jeupe. Nyinyi mfano wenu ni mfano wa doa jeupe. Ashara ni kama vile punje ya ngano. Sasa ni kama mfano wa doa saizi ya punje ya ngano jeupe. Fi jildi thawri al-aswad, Mtume anasema kwenye ngozi nyeusi ya ng'ombe. Yule ng'ombe yote rangi yake ni mweusi. Sasa ng'ombe huyu ambaye kwamba ni mweusi mwili mzima awe na doti saizi ya tembe ya ngano ama punje ya ngano jeupe. Sasa iwe huu weusi wote ni shirki, huu weupe ndio nini? Imani. Kama vile ambavyo kwamba leo ukivaa nguo nyeupe ikiingia doti la matope utaambiwa bana, nguo yako imechafuka.
Yaani uweupe wote hauonekani, wanaona ile dot peke yake. Sasa washirikina juu ya Waislamu au waumini wa kweli waliosafisha imani zao kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mtume anawapigia mfano akisema kwamba waumini waliobeba imani safi ambayo haina hirizi, haina azma, haina albadiri, haina masala ya kuangaliziwa, haina kwamba nuksi yuko huku twendeni na huku, hakuna awali ya saa. Hao Mtume anasema ni wachache mno, kama vile mfano wa doa jeupe kwenye ngozi ya ng'ombe mweusi. Wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun. Al-Quran. Mwenyezi Mungu anasema na wengi hawamwamini Mungu peke yake. Wengi wanadai kwamba wana la ilaha illallah, sio Allah peke yake. Wengi wanaodai ni Waislamu, sio kwamba ni Waislamu peke yake, illa wahum mushrikun, isipokuwa ndani yake kuna shirki huko. Ndiposa unapata leo kwenye safu hizi, pamoja kwamba ni chache, safu moja ya pili ama ya tatu imeongezeka, kuna mmoja huko mwisho ana jipete lake la rohani, huku kuna mwingine na sala na jishuka lake na subiani, huku wengine kuna mwingine ameibiwa vitu vyake atakaposoma albadiri. Sasa hiyo hukumu ya mwizi kutoa mkono kwa nilikuwa haiko. Mtume sangesema piga albadiri ukiibiwa, na Allah sangesema ukishaibiwa bana wewe piga albadiri tumalizane nayo, lakini zingewekwa hudud. Ikiwa mwizi mmemuona mmemshika, ikiwa nchi ya Kiislamu Qur'ani ndio inahukumu, sheria inakwenda kwa yule kadhi, yule mwenye kutoa hukumu, wala sio wewe bana nakukata mwenyewe mkono, sio wewe, inakwenda kwa hakimu. Kwanza kuna maswali ya kujibu, kwa nini kaiba, achunguzwe nini nini, mpaka zitimie zile hukumu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuithibitisha hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun. Siku moja nilizungumzia aya hii siku ya Ijumaa Masjid Jami. Baada ya pale kuna bwana mmoja akanifuata, ustadhi, sasa kusema Waislamu washirikina, tutaonekana sisi tunawaswali washirikina. Wako wanaswali lakini washirikina, wanaswali lakini biashara zao zina mahazma, wanaswali lakini wanaokotea biashara za watu, hakosi msikitini, lakini kila mmoja anamuotesha kidole cha lawama, huyu bwana mwanga wapo. Unashangaa jamaa huyu afanyi kazi, lakini maisha yake mbona yako hivi? Mbona anaishi maisha ya miujiza? Anaishi vipi huyu? Lakini kumbe anafanya, anaokota shilingi kwa mama samaki, anaokota shilingi 5 kwa duka, anaokota shilingi 3 kwa huyu. Ikifika jioni amejaza kapu. Unajipata unafungua biashara, hakuna pahali inasonga, hakuna pahali inasonga. Na watu hawa wana tabia za kimaajabu maajabu. Unapata mtu mzima anakuja ananunua kitu cha shilingi 5 peke yake, anakuja kwenye mama mahamri, ataka amri moja tu la damu, aniambie. Na ukimtazama mtu mzima lakini wewe shekhe unaweza kwenda kwa mama moja, yaani utoke hapa mpaka kwa mama mbaazi na mahamri utaka amri moja tu peke yake. Hiyo ni kitu hakiingiagi wapi akilini. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ma antum fi ahli shirk, nyinyi Waislamu, nyinyi waumini, ni nini juu ya watu wa shirki? Illa kasharati albaydai, isipokuwa nyinyi ni kama mfano wa doa jeupe, fi jildi thawri alaswad, katika ngozi ya ng'ombe mweusi. Bimaana nyinyi ni wachache mno, lakini washirikina ni wengi mno. Sasa ikiwa hali ni kama hii, hakuna budi kuzungumzia masaila ambayo yanasababisha sisi kwa washirikina ili tuepuke ushirikina, nayo ni masala yanafungamana na ulimwengu wa majini na mashaitani, kwa sababu mashaitani wa kijini ndio waasisi, ndio vianzilishi, ndio madai Wanaoita watu kwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa sisi tuzungumzie mashaitani wa kijini, ili wao ndio wanatulingania sisi kwa nini washirikina. Anasema Al-Allama Saleh Fawzan Al-Fawzan, idha sahhat al-aqidatu, pindi itakapokuwa sahihi imani ya Uislamu, pindi itakapokuwa barabara aqida ya mu'min, sahhat al-a'mal al-muslim, hapo sasa matendo ya Muislamu ndipo yanapokuwa sahihi. Ikiwa imani yako na yangu zimekubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, zimefutwa ushirikina wote, zimekuwa nyeupe kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapo ndipo sasa matendo yanaenda kuanza kukubalika. Ukisali sala yako inakuwa jaiz, ukifunga funga yako inakuwa jaiz, ukisema subhanallah subhanallah yako inakuwa na malipo, ukisoma Qur'ani Qur'ani yako inakuwa na malipo. Lakini akida yako ikiwa fake, imani ikishakuwa imeharibika, imani ikishakuwa imechafuka, imejaa pale ndani marohani. Mtu anakuambia mimi na wanyama wangu. Ah, wanyama wako ni nini? Una mbuzi bwana wafuga, Idi ya kuchinja ikifika tuje kwako tununue. Ah, na wanyama wangu wa kichwa. Na anaswali, lakini ana wanyama wake wa nini? Wa kichwa. Anaswali lakini anakuambia rohani wangu mimi hanidanganya, ananiambia ukweli. Namwambia ukweli vipi? Akitaka kusafiri bana safiri, ananong'onezwa safari usiende, hakuna mazuri huko. Naam. Sasa anasema mwanachuoni huyu ya kwamba idha sahhat al-aqidatu, pindi itakapokuwa barabara, itakaposahihishwa, itakapokuwa sahihi aqida ya Muislamu, sahhat al-a'mal al-muslim, hapo sasa matendo ya Muislamu yanakubalika, yanakuwa sahihi. Lianna al-aqidati sahiha, kwa sababu imani iliyokuwa sahihi, tahmilu almuslimu ala al-a'mali salihah, inambeba Muislamu kwenda kuyatekeleza matendo mema, watuwajihuhu ila alkhairi wal af'ali alhamida, na imani hii iliyokubalika mbele ya Allah inamwelekeza kwenye matendo mema, kutekeleza wema na matendo yenye sifa yenye kuhitajika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema lianna al-ibadata, kwa sababu ibada la tanfa'u ma'a shirk, haiwezi kuleta natija wala manufaa inapochanganyika na shirki. Ya kwamba hii ibada ambayo kwamba Muislamu ataitekeleza ya kusali, ibada ya kufunga, haiwezi kumfaidisha na chochote itakapokuwa bado ana mambo madogo madogo au ana mambo ushirikina ndani, haina faida. Sasa leo unampata mtu kwenye safu ya salatu al-fajr, lakini amejifunga jishuka la mstari mweupe, jishuka leupe la mstari mwekundu katikati. Zile sio shuka za urembo, sio shuka za kwamba eti mtu anavaa mwenyewe anapenda tu, zile ni shuka ameagizwa. Hadha wazi, jambo hili liko wazi. Ukishampata mtu amejifunga jishuka leupe lina mstari mwekundu katikati, hilo ni jishuka la mashetani. Wanaume wanafunga kama kikoi, wanawake wanajifunika kwenye mabega. Anakuja salatu Juma, amejifunga jishuka lake mabegani la mstari mwekundu katikati, la subiani wake au la ruhani wake. Sasa imani sampuli hii ni imani fake. Uislamu sampuli huu ni Uislamu fake ambao kwamba ibada zake hazina malipo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo anasema mwanachuoni huyu Saleh Fawzan, lianna al-ibadatu, kwa sababu ibada la tanfa'u ma'a shirki, haiwezi kuleta manufaa kwa yeyote pamoja na shirki ndani. Bali la budda min ijtinabi shirki, Bali hakuna budi kwa kila mmoja kujiepusha na jambo zima la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ayyan kana nau'uhu, shirki ya aina yoyote, ya sampuli yoyote, ikiwa ni shirki ya albadili, albadili shirki, ikiwa ni shirki ya kuvaa mapete, ikiwa ni shirki ya mashuka, ikiwa ni shirki ya kuabudu makaburi, ikiwa ni shirki hizo zinginezo za kuabudu sanamu, za mizuka, za mashetani na wange, zote hizo sampuli yoyote. Wa ayyan kana shaklu, iwe kwa umbo lolote. Wa ayyan kana ismu, ama kwa jina lolote, tuipatie jina lolote. Mungu analinda na ujilinde ni shirki yote, kwa sababu akisema hivi Mungu analinda na ujilinde, kaegemea nini? Ikiwa Allah analinda, lakini nawe pia nini? Jilinde. Anajilinda na nini? Labda anafanya zoezi kwa self defense, akishikwa kabari kwenye vichochoro apambane, ama anajilinda nini? Sasa wa huwa sarfu shay'in min al-ibada, na shirki yenyewe yote ambayo kwamba inavunja matendo ni kutekeleza chochote miongoni mwa ibada lighairi llah, kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kutegemea, atawakkul min al-ibada, kumtegemea au kutegemea ni miongoni mwa zile ibada. Kwa hiyo Muislamu kutegemea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa jambo asiloliweza ni shirki. Mfano, Mtume sallallahu alayhi ametufundisha tahsinat an-nabawi, kinga alizofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Muislamu akiamka asubuhi yake asome dua kadhaa, asome dua kadhaa, apate ulinzi unaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tumeacha dua hizo, tunakwenda kupatiwa kitu. Mimi ninavuka bwana. Akishasema anavuka, bimaana amekwenda zake boda, akishaenda zake Tanga au Pemba au wapi, asema nimevuka. Yaani maajabu, yaani navuka bwana kwenda kuchukua kiume. Amevuka kwenda kuchukua kiume kuja kuweka kwenye boma lake kinga. Lakini kinga hii mara vitanda vinaogelea baharini watu wakilala. Kinga hii mara sikia mtu anamwaga mchanga juu ya nyumba huko. Kinga hiyo mara ukienda chooni mtu anakupiga anakumulika taa. Kinga hii mara ukifika msalani unapata mtu ametangulia yeye kwanza huko. Sasa kinga gani hii? Navuka bwana. Umevuka wapi bwana? Ameenda Tanzania kwenda kuchukua uchawi, kwenda kuchukua majini, akidai kwamba ni ulinzi. Sasa sampuli hii ya watu, sampuli hii ibada zao hazina malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameunganisha ibada ambayo kwamba ina manufaa isiwe na shirki. Anasema Allah jalla jalaluhu, ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Hawa watu wakitaka mafanikio na malipo ya ibada zao waniabudu mimi, wala wasinishirikishe na kitu chochote. Walam yakul subhanahu, wala Mwenyezi Mungu akusema yaabudunani, waniabudu tukishiri hapo, bal aqaba biqawli, bali Mwenyezi Mungu aliunganisha yaabudunani kwa kauli yake la yushrikuna bi shay'a, waniabudu mimi lakini wasinishirikishe mimi na chochote. Hadha sharti. Kwa hiyo sharti la ibada iweze kuleta natija katika maisha ya Muislamu leo hapa duniani na kesho akhera, iwe ni ibada safi ambayo kwamba ndani yake haina shirki. Watukufu Waislamu, kabla nisonge mbele, wale watu ambao kwamba wanaishi na dhiki dunia hii ni washirikina. Lianna ahlu tauhid hum ahlu saada, Kwa sababu watu waliompwekesha Allah, watu wa tauhidi, ndio watu wenye mafanikio na furaha katika dunia. Washirikina hawana raha. Yeye akiumwa na kichwa akaangaliziwe, tumbo likidunda akaangaliziwe, akipungua mguu kushoto akaangaliziwe, mtoto akilia sana usiku akaangaliziwe. Kila siku mwangalizia macho yake na yako akishikana kwenye mtazamo akaangaliziwe, mbona akamkuza sana huyu? Yani ile tu bahati mbaya macho yako na yake angukiane pamoja pa, afu kila mmoja sangalie chini mpaka mpitane, ile tayari wasiwasi kwa mushriki. Mbona ameniangalia sana, ilikuwa na nini? Ilikuwa na shida gani? Baba yuko mpaka akaangaliziwe. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatufahamisha haya sisi waumini ili tupate kuzipata ibada zetu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala zikiwa sahihi kabisa. Na kusudio la kuzungumzia alamul jini wa shaitan ni kwa sababu ya kusahihisha akida zetu, ni kwa sababu ya kusafisha imani zetu, ni kwa sababu ya kuzifanya imani zetu ziwe zile anazotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu afute kabisa masaili ya rohani, masaili ya jamaa wa kichwa, masaili wao mashetani wa kwetu. Yaani mtu anasema sawa mashetani wa kwetu, wa kwao, yaani mashetani wa kwao. Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia umma wa Kiislamu, inna shaitana lakum adu, hakika ya mashaitani, inna shaitana lakum adu, hakika shetani kwenu nyinyi ni adui. Hakika ya shaitani kwenu nyinyi Waislamu ni adui. Naam. Alafu mtu anakuambia mimi na shetani wangu. La, hizi ni kauli zipi? Na Mwenyezi Mungu ametumia neno hilo hilo, inna shaitana lakum aduwwun, hakika shetani kwenu nyinyi ni adui. Alafu mswaliji anakuambia mimi na shetani wangu, au alioficha anakuambia na wanyama wangu, mwingine alioficha ili usielewe anakuambia na rohani wangu, mwingine alioficha tena anakuambia mimi na subiani wangu. Hataki uchafu. Kwani Allah anataka uchafu? Allah anataka uchafu? La. Inna Allah la ya'muru bil fahsha, Mwenyezi Mungu haamrishi watu kufanya uchafu bwana. Ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun, Mwenyezi Mungu anauliza mnayasema kwa Mwenyezi Mungu msiyojua? Yaani nyinyi mnasema mashetani wenu hawataki uchafu, mnazungumza kwamba marohani wenu hawataki uchafu, mnatamka vipi maneno msiyojua? Bali Allah jalla jalaluhu yeye ndio hataki uchafu. Qul amara rabbi bil qist, Muhammad sema kuambia hao jamaa, kuambia hao walimwengu, Allah ameamrisha uadilifu. Allah ndiye hataki uchafu. Wa aqimu wujuhakum inda kulli masjidin, Mwenyezi Mungu ameamrisha kwamba watu wanyooshe nyuso zao katika kila msikiti, wanyooshe imani zao katika kila swala, wanyooshe nyoyo zao kwenye kumwabudu Allah peke yake. Wad'uhu mukhlisina lahu din, Mwenyezi Mungu anaamrisha mumwombe yeye hali ya kumtakasia dini. Hayo ndio maamrisho ya Allah. Kama badaakum ta'udun, kama Mwenyezi Mungu alivyokuanzisheni, kukuumbeni, kukuleteni duniani, kakulisheni, kakupatieni mavazi, kakupatieni maisha, mkawa watu wazima, mkachagua mema na mabaya. Ta'udun, mtarudi, kuna siku mtarudi tu. Kisha Allah sema fariqan hada, pote likaongoka, wa fariqan haqqat alayhim ad-dalala, na pote lingine likaangukiwa na neno la upotofu. Innahum ittakhadhu shayatina awliya, wale waliopotea ni wale waliofanya mashetani kwamba ndio ndugu zao na marafiki zao. Kwa hiyo anayesema na rohani wangu na mnyama wangu Na shetani wangu, na subiani wangu. Allah anasema nini? Fariqan hada, baadhi ya vipote vya waumini viliongoka kuifuata haki, wakaacha masala hayo bwana. Wa fariqan haqqat alayhim dalal, na kipote na kundi katika watu wakaangukiwa na upotofu. Upotofu wao umekuja wapi? Innahum ittakhadhu shayatin, upotofu wao umeanzia hapo. Wamewafanya mashaitani, wamewachukua mashaitani wa kijini aulia, kwamba ndio vipenzi wao, kwamba ndio walinzi wao, kwamba ndio marafiki zao. Min dunillah, anasema kwa asiyekuwa Allah. Walikuwa wanapaswa kumchagua Allah kwamba ndio rafiki yao, kipenzi chao, msimamizi wao, wakachukua mashetani wakawafanya ndio wasimamizi na walinzi. Wayahsabuna annahum muhtadun, kisha wanakaa bwana wakidai kwamba wao wameongoka pia, wanasali ndio. Wayahsabuna annahum muhtadun, na wakikaa pia wao wako wanahukumiana bwana, watu hawafai kuhukumiana. Sasa wewe akishasema